Kila mtu anayefanya kazi, wanasema na asiyefanya kazi asile. Sasa Mheshimiwa Rais Samia anafanya kazi, ina maana asile na yeye ale. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tuhakikishe kwamba anayefanya kazi anapewa ujira wake, na ujira wa Rais Samia Suluhu Hassan upo wazi. Kuna mtu anajua au hajui? Si mnafahamu? Zawadi yake ipo, zawadi ipo, iko kule mbele, tunasubiri muda. Kwa hiyo tuendelee kusubiri na tufanye kazi. Hivi nyinyi mnajua mngechangishana mtu mmoja mmoja hapa, alete mtu mmoja mmoja alete 10,000 10,000 tuje tujenge haya majengo, tungeweza? Sasa Mheshimiwa Rais katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM ameleta hizi pesa, tunajenga mashule, lakini wakati huo watoto wetu watakaa sehemu nzuri. Na humu Katemba humu umeme lazima, simeweka setup ya umeme humu, madarasa haya yawe na umeme, watoto wasome jioni pale, wanasoma wale ambao wanaweza wakasoma, lakini wakati huo huo na shule hii iwe nzuri ya mfano. Na bati lenyewe tulishasema bati la kijani, na rangi ya kijani mnaijua, sio Yanga tu, hata CCM pia. Sawa jamani? Kwa hiyo cha msingi ni kwamba niwasisitizieni sana wanasala na Mheshimiwa Diwani, kaa na timu yako. Hii shule imepewa na inajengwa kwenye kipindi chako, huna budi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Na wananchi wa hapa muwe wa kwanza kuhakikisha kwamba sisi na Samia dam dam. Uongo? Sisi na Samia, sisi na Samia, sisi na Samia. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Sasa wengine wanasema sio nini, waje wajenge shule tuone. Watuletee shule hapa tuione. Mimi nitakuwa wa kwanza kuja kuweka jiwe la msingi. Yaani shule au darasa lililojengwa na watu wengine siwezi kuwataja. Nitakuwa mimi, wanialike nije niweke jiwe la msingi nilione liko wapi. Hiyo ndio serikali ya CCM inafanya kazi yake. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tunaposema swala la maendeleo, wote tuungane kwa pamoja bila kujali itikadi zetu za vyama vya siasa. Wote tujenge shule. Tunapojenga shule tushirikiane na hapa wanaofanya kazi wengine humu ndani, wengine wa vyama vingine vya siasa, lakini ilani inayotekelezwa ya CCM. Mafundi walioko hapo, tushangae yule pale ana kadi ya nani yule? Wewe una kadi ya nini ndugu yangu? Wewe mwingine? Wewe bana kadi ya nini? Wewe. Sasa ndio maana ukifanya vizuri wote wanahamia CCM. Kwa hiyo ndio maana sasa kutokana na kazi inayopigwa wote wanahamia wapi? Ni sawa sawa na timu ya mpira ikifanya vizuri wote wanahamia kwenye timu hiyo. Mimi siwezi kuitaja. Kwa hiyo na ikifanya vizuri timu nyingine na wote wengine ikifanya vibaya wanahama.